Nyingine leo hii katika kipindi chako bora kabisa cha Baragumu Live, kipindi cha masuala ya siasa, uchumi, kijamii, na mada kuu ya siku ambayo tunatufanya tuzungumze sote asubuhi ya leo. Nikukaribishe basi mpenzi mtazamaji, ni wakati sasa kuambia nini tunazungumza asubuhi ya leo. Leo hii tunakwenda kuzungumzia ni mkutano wa 11 wa chama cha sekta ya ulinzi Tanzania kitaifa ambao utakutana hapo Dodoma tarehe 11 Januari, tarehe 19 Januari hii 2017. Wageni wangu asubuhi ya leo si mwingine ninaye mkurugenzi mtendaji ndugu Isaya Maiseli amekuja kunena na mimi juu ya sekta hii nzima, kuzungumzia sekta ya ulinzi Tanzania. Kumbuke ni mkutano wa 11 watakuwa mambo kemkem kuzungumza mafanikio, matatizo, changamoto, lakini pia ameongozana na Felix Kagisa, yeye ni mwenyekiti wa chama ya sekta hii ya ulinzi Tanzania. Na kusihi mimi mwanzo hadi mwisho kipindi hiki kwa kutuma ujumbe mfupi na kupiga simu kama ilivyo ada kuulizia nini unataka kufahamu juu ya sekta hii ya ulinzi wa taifa. Kumbuka ni mkutano wa 11 ambao utafanyika mjini Dodoma, watatuambia baadaye katika hoteli gani watakuwa pale, na mgeni rasmi ndio hapa atakuwa ni waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa
Mwigulu Nchemba.
Mwigulu Nchemba, kakangu anatabasamu pale na kwa hiyo anamsahau jina lake. Basi na wewe pia ni mdau wa ulinzi, utanisaidia kuniambia namna gani umeshiriki katika kutoa taarifa ya uhalifu, lakini pia inawezekana ni mdau wa ulinzi kwa alama moja ama nyingine. No asante kwako ndio kwamba sasa tuzungumze pamoja, takusi ufanye kama tunavyofanya. Kumbuka lugha star kwa ajili ya wageni wangu, lugha star kwa ajili ya kituo chetu cha televisheni cha Channel 10, lakini zaidi ni juu ya lugha star katika kipindi chetu hiki cha Baragumu Live. Lugha yako sahihi isiyokuwa na lugha kali ndio utafanya kituo chetu kiendelee kupendwa na kiheshimike, kwa sababu wewe ni mdau nambari moja. Nishukuru sana kwa hiyo. Haya, nikukaribisheni sana kwenye kipindi, karibuni.
Asante sana.
Tunazungumzia leo hapa ni mkutano wa 11 wa sekta ya ulinzi Tanzania. Naomba kufahamu kwanza kabisa tunapozungumzia mkutano wa 11, wadau ni akina nani? Karibu. Karibu mwenyekiti.
Mkutano wa sekta ya ulinzi binafsi unahusu wamiliki wote wa makampuni ya ulinzi binafsi Tanzania ambao ni wanachama wa sekta hii ya ulinzi.
Aha. Okay, ni wote wamiliki wa makampuni. Naomba kufahamu kwanza kuna idadi ya makampuni ya ulinzi binafsi ambayo yanashiriki katika swala zima la kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo. Karibu.
Ya, tukizungumzia kwa ujumla wake ni kwamba tunayo makampuni 800 katika nchi nzima sasa hivi. Lakini tunao wanachama ambao wamejiunga na sekta hii wanao wasiopungua 330.
330. Je, kuna makampuni ambayo sio wanachama wa sekta hii?
Yako makampuni ambayo sio wanachama wa sekta hii.
Aha. Okay, si lazima kwa kampuni ya ulinzi kwamba itakuwa ni mwanachama wa sekta hii ya ulinzi. Hiyo ni kweli?
Wanatakiwa kuwa wanachama wote. Lakini kama unavyofahamu kwamba hakuna sheria katika sekta hii ambayo inailazimisha au inatufanya tuweze kuwalazimisha watu wajiunge na chama hiki. Lakini kama sheria ingekuwepo, ingekuwa na chombo ambacho kinasema ili uwe na kampuni ya ulinzi basi unatakiwa kuwa mwanachama wa TCA.
Haya, tuzungumzie, mnafanya kazi hii chini ya sheria gani ya bunge ambayo inawapa ninyi nguvu ya kuingia na kushiriki katika sekta hii ya ulinzi? Nafahamu kazi yetu zinafanyika chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kama sitakosea, ama mmeisaidia jeshi la polisi au Wizara ya Mambo ya Ndani kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo na kutoa taarifa kwa wakati, hatimaye kulikabidhi jeshi la polisi kuchukua hatua za zaidi. Nataka kufahamu mnafanya kazi chini ya sheria gani ambayo imetungwa na bunge kama ipo, ili watazamaji wangu ndio kutambua mnafanya kazi katika tambo gani. Mkurugenzi.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli mpaka sasa hivi sekta binafsi ya ulinzi haina sheria yoyote ambayo imetungwa na bunge, wala hakuna government notice yoyote ambayo imetangazwa kwa ajili ya uanzishaji wa sekta binafsi ya ulinzi. Isipokuwa tu sekta hii imeanza mwaka 1980 mara baada ya ubinafsishaji wa shughuli za kiuchumi ambazo hapo awali zilikuwa zinafanyika ulinzi na jeshi la polisi na jeshi la mgambo. Baada ya ubinafsishaji huo wa shughuli za kiuchumi, pakaonekana kwamba pana ombwe la nani alinde hizo mali ambazo tayari zimesha binafsishwa. Kwa hiyo Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi wakati huo Mheshimiwa Afande Philemon Mgaya ndo akaanzisha mpango wa kutoa vibali kwa watu wanaotaka kuanzisha kampuni za ulinzi pasipo na sheria. Kwa hiyo ameendelea kutoa vibali hivyo kwa watu ambao wanatakiwa kuanzisha kampuni za ulinzi, na baada ya kampuni kuwa nyingi, Mwaka 1999 makampuni ya ulinzi yenyewe yalijiorganize yakaanzisha chama kilichokuwa kinaitwa Tanzania Association of Private Security Companies ambacho kilisajiliwa mwaka 2004, na baadaye baada ya sekta kupanuka katika wigo wake, maka tulianza na ulinzi wa kutumia watu, baadaye sekta ikapanuka ikawa na ulinzi wa kutumia mitambo, baadaye kwa na cash in transit, baadaye kwa na private investigation na mambo mengine ya ulinzi wa mbwa. Kwa hiyo baada ya kupanuka shughuli hizo, ikaonekana sasa wadau wa sekta binafsi ya ulinzi ambao ni makampuni ya ulinzi wabadilishe mfumo wa kile chama cha kuunganisha makampuni ya ulinzi kiwe ni chama cha kisekta. Kwa hiyo mwaka 2005 tukaunda chama cha kisekta kinachoitwa Tanzania Security Industry Association au chama cha sekta binafsi ya ulinzi. Bado hata hivyo, kilio cha chama hiki ni kwamba serikali itunge sheria ya kucontrol kampuni za ulinzi, lakini tumekuwa kwa miaka 38 yote tukijiendesha bila sheria, ila tu kwa mwamvuli wa jeshi la polisi. Inspekta Jenerali anatoa kibali kwa mtu anayetaka kuanzisha kampuni ya ulinzi, na baada ya kupata kibali hicho anakwenda BRELA, BRELA anakwenda TRA, anakwenda manispaa kupata leseni, mambo yamekwisha. Kwa hiyo hatuna sheria, na kilio kikubwa cha chama chetu ni kuwa na sheria. Lakini tunashukuru ndugu mtangazaji kwamba serikali imesikia kilio chetu. Mchakato wa sheria ya sekta binafsi ya ulinzi imeanza na chama chetu cha TISIA kinashiriki katika kutoa maoni yake. Kwa hiyo hivi karibuni nafikiri sasa sheria inaweza ikapatikana kwa ajili ya sekta binafsi ya ulinzi.
Haya, mpenzi mtazamaji, nami unafuatilia na nakumbusha tu kwamba tunazungumzia hapa mkutano wa 11 wa sekta ya ulinzi Tanzania, ulinzi binafsi, makampuni binafsi ya ulinzi wanakutana kuweza kupata mawili matatu: kujiweka, kujirekebisha, kujikosoa, lakini pia kuangalia mafanikio na changamoto ambazo kutana nazo. Tutaona baadaye kuna mafanikio gani, kuna changamoto gani katika sekta hii ya makampuni binafsi ya ulinzi. Haya, unapozungumza kwamba hakuna sheria, nadhani kuna kitu gani ambacho kukosekana kwa sheria, nadhani utekelezaji wenu, unajua kazi ya kila siku kuna legalega, mtachangia hii swali hili mgao mjibu wote, tutakuwa naomba wapi nyama zilipungua. Nianze na mwenyekiti.
Ya, ni kweli kuna mapungufu kwa sababu kama sheria hakuna, sekta kama ama chama kama chama hakiwezi kufunga kampuni ambayo haijawajibisha, haijawafanya kazi yake vizuri, kwa sababu hatuna mamlaka ya kuzuia. Lakini vile vile kuna uwajibishanaji wa katika wa kinidhamu kwa makampuni, hatuwezi kufanya chochote. Lakini vile vile ni kwamba kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukawa tumeyapanga. Kwa mfano kama sasa hivi tunapanga kwamba makampuni yetu ya Kitanzania yote walinzi wake wapate mafunzo. Lakini je, kuna sheria ambayo inamlazimisha kila mwenye kampuni kwamba lazima upeleke watu wako wakafanye mafunzo? Hakuna sheria. Kwa hiyo ni hiari, tunajaribu tu kuwaelimisha watu waweze kuwachukua watu wao wapeleke kwenye mafunzo ili huduma zetu ziweze kuboreshwa.
Mkurugenzi?
Asante ndugu mtangazaji, tunasema kwamba sheria ni muhimu kwa sekta binafsi ya ulinzi kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ili sekta iweze kufanya kazi lazima iwe na sheria ambayo itazaa kanuni na ambazo zitatoa mamlaka, authority, kama vile sekta ya madini, sekta zingine zote za usafirishaji. Kwa mfano SUMATRA ina control sekta nzima ya usafirishaji, na ndio maana kwamba kuna nidhamu katika SUMATRA, kwa sababu SUMATRA kama mamlaka inapanga hata nauli. Sasa sisi sekta binafsi ya ulinzi hatuna sheria na hatuna mamlaka, kwa sababu kila kampuni inaweza ikatoza tozo lolote lile kwa yule anahitaji huduma yake. Lakini tukiwa na sheria ambayo itazaa mamlaka, maana yake kwamba mamlaka ile ndio itakayoangalia kampuni ya ulinzi inatoa huduma labda benki, huyo mteja alipe kiasi gani kwenye kampuni ya ulinzi. Kampuni ya ulinzi inayolinda labda hapa Channel 10, taasisi na taasisi za utangazaji itoe kiasi gani. Lakini kwa sababu hakuna sheria, hakuna mamlaka, kwa hiyo kila mwenye kampuni anakwenda kuzungumza na mteja kwa bei yoyote ambayo anaitaka yeye, wanakubaliana na mteja. Kwa hiyo pale hakuna control, lakini pia hakuna control ya kinidhamu katika utoaji wa huduma za sekta binafsi ya ulinzi, kwa sababu kila mmoja atakuwa na uniform yake, kila mmoja atakuwa na regulations zake, kila mmoja. Kwa hiyo kunakuwa na vurugu mechi. Lakini kama kutakuwa na sheria ambayo itazaa mamlaka, Mamlaka hiyo inaweza ikacontrol sekta binafsi ya ulinzi.
Haya, tuangalie hapo ombwe la kutoka kwa sheria, kuna mambo mengi yanaweza kufanyika, lakini tuangalie katika wadau wote wa sekta hii ya ulinzi. Umezungumza hapo kwamba wadau wa sekta ya ulinzi ni makampuni yote ambayo yanajishughulisha na utoaji wa ulinzi, lakini tuangazie sasa wafanyakazi wale walinzi wadogo wadogo ambao pale chini mlangoni mkuta mmoja na mwingine sehemu nyingine, ambao ndio wao wanafanya, wao wanachukuaje nafasi ya haya makampuni? Karibu.
Kampuni ya ulinzi inaajiri, kwa hiyo yenyewe pia ni mwajiri, na inapoajiri inaajiri kijana kulingana na sifa ambazo anazo. Mojawapo kama tunavyoelezwa na Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi kwamba tuajiri wastaafu wa majeshi ya ulinzi na usalama, lakini kadri sekta inavyozidi kupanuka na wakurugenzi wa makampuni ya ulinzi wana medani na weledi wa kuwafundisha vijana wao wenyewe bila kuangalia kwamba huyu ametoka jeshi la polisi, huyu ametoka jeshi la kujenga taifa, ametoka jeshi la magereza. Lakini ukiingia katika ulinzi binafsi unahitaji special training kwa ajili ya sekta binafsi ya ulinzi, bila kujali kwamba huko ulikokuwa ulikuwa ni askari wa polisi, ulikuwa ni askari magereza, ulikuwa ni askari wa jeshi la polisi zaidi. Kwa hiyo tunawaajiri vijana wale, tunawafundisha namna ya kulinda katika sekta binafsi ya ulinzi.
Haya, baada ya kugusa mali matatu katika suala zima la ulinzi, tuzungumze kidogo sasa mkutano huu wa 11. Nini agenda ya sasa kuzungumza kwenye mkutano huu wa 11?
Ndugu mtangazaji, agenda kubwa tunauita mkutano wa 11 wa kazi.
Ndio.
Katiba yetu ya Chama cha Sekta Binafsi ya Ulinzi inatulazimu tufanye mkutano wa kazi kila mwaka kupima tathmini ya kazi za kisekta zilizofanyika kwa mwaka mzima na kuweka mikakati na malengo ya baadaye ili tufanye nini. Kwa hivyo ni mkutano wa kazi ambao kikatiba tunakutana kila mwaka. Agenda kubwa ni kuangalia kazi za sekta binafsi ya ulinzi zilizofanyika kwa mwaka 2016, nini changamoto tulizozipata na nini mikakati ya baadaye, ili tuhakikishe kwamba huduma ya sekta binafsi ya ulinzi inawafikia kwa kiwango cha juu na kiwango kinachoeleweka kwa wadau wote wanaotumia sekta binafsi ya ulinzi. Pale ambapo kulikuwa na mapungufu, tunaelezana katika mkutano, kulikuwa na mapungufu haya, mapungufu haya, tuyaboreshe vipi ili kusudi wadau wanaotumia makampuni binafsi ya ulinzi waweze kuona kwamba kweli wanalindwa na watu ambao